Benki ya CRDB imetiliana saini ya makubaliano ya utendaji kazi wa pamoja na shirika lisilo la kiserikali la Marekani la Water Organization yatakayosaidia kufanya utatuzi wa masuala ya maji, fedha na miundombinu katika jamii. Mwanahabari Lisungu David Kambona ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza jijini Dar es Salaam hii leo, kaimu mkurugenzi wa benki ya CRDB Bruce Mwile amesema kuwa ushirikiano huo unalenga kutatua matatizo ya maji, kufanya kazi mbalimbali za uboreshaji miundombinu na kuongeza ufanisi katika utatuzi na kufanikisha upatikanaji wa maji safi na kutoa elimu juu ya mazingira bora katika jamii.
Ushirikiano huu tunaoingia leo hii ni ushahidi tosha wa dhamira yetu isiyoyumba katika kuboresha maisha ya watu wetu na jamii kote nchini. Pamoja kupitia ushirikiano huu, benki ya CRDB inakwenda kutoa mikopo yenye riba nafuu kusaidia ujenzi na matengenezo ya mifumo ya usambazaji maji, vifaa vya usafi na mitambo ya kutibu maji taka kwa makazi ya watu na biashara. Pili, mikopo midogo kwa watu binafsi, wajasiriamali, biashara na taasisi. Kutoa mikopo midogo kwa watu binafsi, biashara na jamii kwa ajili ya kufunga miundo mbinu ya maji ya nyumbani, vifaa vya matumizi ya maji kwa ufanisi, ujenzi wa vyoo na matangi ya maji safi na maji taka, hasa katika maeneo ya vijijini na yasiyo na huduma za kutosha. Mikopo hii pia itaelekezwa kwa wajasiriamali na makampuni wanaojihusisha na biashara katika sekta ya maji ya usafi pamoja na sekta ya kilimo, hususan kwa wakulima wanaotumia mifumo ya umwagiliaji yenye matumizi ya maji kwa ufanisi ili kuchochea uendelevu katika sekta hii muhimu. Tatu,
Naye Francis Musinguzi, mkurugenzi wa kikanda katika bara la Afrika, amesema makubaliano hayo yatasaidia kuinua jamii katika kujenga misingi bora ya upatikanaji elimu, ulinzi wa chakula na mazingira bora.
To make sure that the women and girls, to make sure that those schools, the health facilities, to make sure there is more food security through irrigation, to make sure there is more energy, the SDG 7. And for us as water.org, we are partners to come.
Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.